Fanya vitu vifuatavyo ili uweze kudumu na uliye naye na mambo mengine yawapitie mbali, maugomvi, kuachana. Cha kwanza, kuwa mtu ambaye unapuuzia baadhi ya vitu. Yaani sio kila kitu kinachotokea ni lazima ukishikie bango, ukifuatilie, ujue kimekaaje, mpaka uone mwisho wake. Kuna vitu vingine unavipuuzia ili maisha yaende. Hata kama umekwazika, ila unatakiwa kupuuzia. Alafu kitu kingine ni ujue makosa yako na ujue ni kwa namna gani mwenza wako umemkera ama umemkwaza. Watu wengi sio watu ambao wanapenda kujionyesha kuwa hapa nimekosea, au hiki nilichokifanya nimezingua. Hiki ndio kitu kibaya ambacho kinasababisha watu wanashindwa kudumu kwenye mahusiano. Ila ukitaka kudumu na uliye naye, basi jitahidi uwe unagundua kuwa ukikosea ujue kosa lako, na ukishajua kosa lako basi uonyeshe kujutia kosa lako na uonyeshe kuwa hilo kosa halitajirudia tena. Kwa maana nyingine ni uwe mtu ambaye unajishusha. Ukiwa ni mtu ambaye hupendi kujishusha unapokuwa kwenye mahusiano, huwa ni mtu ambaye unataka wewe ndo usujudiwe, wewe ndo uombwe msamaha. Ukiwa kwenye mahusiano, yaani unataka kila kitu mpaka wewe utoe go ahead, ujue hautaweza kudumu kwenye mahusiano na hautaweza kukaa na mtu yoyote, kwa sababu sisi ni binadamu, na kama binadamu unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unapofanya kosa utambue kosa lako, na ukishatambua kosa lako uonyeshe kuwa umejutia hilo kosa, uombe msamaha kuwa hautarudia tena. Kwa lugha nyingine, kiburi ukiwa nacho hakiwezi kikakusaidia ukadumu na mtu yoyote kwenye mahusiano. Haijalishi mzuri, una pesa au una wadhifa wa hali gani, ila ukiwa ni mtu ambaye hautaki kuambiwa ukweli, hutaki kutambua kosa lako, hutaki kujutia kosa lako, huwezi kudumu na mtu yoyote. Hivyo ukitaka kudumu na mtu basi zingatia hayo, utadumu naye kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye vitu vingine unavipuuzia, hata kama vinakukera puuzia.